Ripoti za gesi kusambaa katika eneo la miradi huko Embakasi zimewatia hofu wenyeji ambao sasa wameshauriwa kukaa mbali na eneo ambapo mlipuko mkubwa ulitokea Alhamisi usiku. Maafisa wa EPRA wanatarajiwa kuzuru eneo hilo muda wowote kutoka sasa. Na sasa hivi nitakuweza kuungana na mwenzangu Gatete Njoroge ambaye katika eneo hilo ili atufahamishe mengi. Gatete Njoroge, asubuhi palikuwa na taarifa kinzani. Wengine wanasema kwamba eneo ambalo kumekuwa na mlipuko, kando yake kidogo kumekuwa na mlipuko. Kuna baadhi wanasema eneo lile chini yake kuna mtungi wa gesi ambao unavuja. Hebu tupe yakini, hizi ni tetesi ama ni ukweli?
Naam, Rashid, vile tu ambavyo umesema, nakuja moja kwa moja kutoka eneo la mradi, eneo bunge la Embakasi, ambapo siku ya Alhamisi wiki iliyopita, Rashid, kulitokea tukio hapa. Kulikuwa na mlipuko uliosababisha maafa, watu 6 wakipoteza maisha na zaidi ya watu wengine 250 wakipata majeraha mbalimbali, Rashid. Na hivi leo Rashid, tulirejea katika eneo hili ni kwa ajili asubuhi kulikuwa na hali ya mshike mshike katika eneo hili. Hii ni baada ya baadhi ya wakaazi kutoa ripoti kwa maafisa ya usalama ya kwamba walikuwa wakisikia harufu ya gesi, na kile kiliweza kutokea baada ya hapo Rashid ni kwamba maafisa wa usalama kutoka eneo nzima la Nairobi waliweza kukusanyika mahala hapa, wakaweza kuwaeleza wakaazi, wakaweza kuondoka ndani ya manyumba yao na kwenda umbali wa kilomita 1 hivi Rashid, ni kwa ajili walitaka kudhibitisha iwapo semi za wakaazi au zile ripoti ya kwamba kulikuwa na gesi iliyokuwa ikinuka ni kweli Rashid. Na kile ambacho tumeweza kukishuhudia dakika chache zilizopita Rashid ni kuwa mkamanda wa polisi jijini Nairobi Adamson Bungei akiandamana na maafisa wa EPRA pamoja na maafisa wengine wa usalama kutoka eneo nzima la Embakasi waliweza kufika katika eneo ambapo tukio hilo lilifanyika siku ya Alhamisi na ambako wakaazi wa eneo hili walikuwa wakidai kuwa walikuwa wakisikia harufu ya gesi. Walipofika pale, maafisa wa EPRA waliingia mle ndani na kile walifanya Rashid ni kwamba walifungua mifereji ya gesi ambayo tumeweza kushuhudia na macho yetu, tumeweza kuiona Rashid. Wakaweza kufungua moja kwa moja kulingana na afisa wa EPRA ambaye alitumwa eneo hili, ameweza kututhibitishia kwamba katika kiwanda hiki kulikuwa na tenki 4 za gesi, na kwa hivyo kile ambacho walifanya walipowasili hapa Rashid ni kwamba walifika na wakaweza kufungua tanki hizo na mifereji hiyo ili kuweza kudhibitisha iwapo kuna gesi, na wametoa ripoti kwamba Rashid, hakuna gesi eneo hili na kwamba eneo hili ni salama. Pia kamanda wa polisi jijini Nairobi Bwana Bungei ameweza kudhibitisha kwamba wameweza kufahamu ya kwamba hakuna gesi ambayo iko katika eneo hilo ambalo kulikuwa na tukio, na wakaweza kuwaruhusu wakaazi kurejea. Iwapo unaweza tazama nyuma yangu, hawa ni baadhi ya wakaazi. Tulipofika hapa Rashid, hakukuwa na mtu, barabara ilikuwa shwari. Kulikuwa wale ambao tuliwapata hapa walikuwa maafisa wa usalama pamoja na wale wa maafisa wa kuzima moto na maafisa wa EPRA ambao waliweza kufika hapa. Lakini Rashid, ningependa kuzungumza na mmoja ambaye ni mwalimu katika shule moja ambayo walilazimika kuwaeleza wanafunzi kurejea nyumbani ni kwa ajili ya hali ambayo iliweza kutokea. Labda mwalimu usonge karibu, kwanza uanze na majina, utueleze hali ilikuwa vipi asubuhi.
Kwa majina naitwa Collins Mkenya, mwalimu ya shule ya Victory Junior School ambayo iko katika eneo la mradi. Na sisi kama walimu tulipata ripoti kutoka kwa wazazi ya kwamba kuna harufu ya gesi inanuka mahali hapa, ndiposa tukatoa wanafunzi wetu wote waende nyumbani. Na siku ya Ijumaa pia wanafunzi wetu hawakuhudhuria shule, walikaa nyumbani. Na ni kwa sababu hatuna ujumbe mwafaka kutoka kwa serikali ambayo inathibitisha kwamba eneo hili liko salama kwa wanafunzi wote na wanakijiji wote, ili waketi na waishi hapa kwa usalama. So langu tu ni kuomba serikali itupe ujumbe mwafaka na kutueleza kwamba area hii iko salama na hapo ndani hakuna mtungi wa gesi ambaye inaweza weka madhara kwa wananchi wote. Kwa hivyo hayo tu ndio niko nayo.
Asante sana. Asante Rashid. Naam, huyo ni mwalimu Rashid. Kwa kazi ni wengi, tumeweza kuzungumza na baadhi yao na bado tutaendelea kuzungumza nao Rashid. Lakini tumepata ripoti ya kwamba eneo ambako wale baadhi ya waathiriwa walielekezwa katika eneo la Embakasi Social Hall kumekuwa na matatizo Rashid, na tulikuwa tukitaka kuondoka eneo hili kufika pale kujua matatizo ni yepi Rashid. Wengi wanalalamika ya kwamba baadhi ya misaada ambayo waliahidiwa haijawafikia Rashid.
Lakini haya ni masuala ambayo tutazidi kuzungumza nao, na katika taarifa zetu za hapo baadaye, Rashid, basi tutaweza kuwajuza Wakenya kuhusiana na hali inaendelea vipi, tukikumbuka ya kwamba maafisa wa usalama wanawasaka watu 7 ambao wanaaminika ndio walichangia pakubwa mkasa huu kutokea. Rashid.
Naam, shukran sana Gatete, na sijui kama pengine umeweza kukutana na maafisa wale wa EPRA ambao waliweza kutembea eneo hilo na wakasema kwamba hali ni shwari. Labda una mipango gani kuhakikisha kwamba labda pengine matukio kama haya watu wajanja watakuwa wanaendeleza biashara hii kinyume cha sheria kwamba hayataonekana katika siku za usoni?
Naam Rashid, sijakupata vyema, lakini ndio tulikuwa na maafisa wa EPRA. Ingawa hawakuzungumzia masuala mengi, swala ambalo waligusia ni kwa ajili afisa mkuu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa EPRA hakuweza kufika, aliweza kuwatuma maafisa wake. Kwa hivyo hawakuweza kujibu baadhi ya maswali mengine ambayo tulikuwa nayo, lakini waliweza tu kudhibitisha kuhusiana na tukio la leo, Rashid. Lakini tutazidi kuzungumza nao kujaribu kuwatafuta ili maswali ambayo Wakenya wako nayo ni vipi eneo hili liliruhusiwa kuendeleza biashara licha ya wao kuwakataza kuwa na barua na leseni, ni vipi mfanyabiashara huyu aliendelea na biashara hii na maafisa wakuu wa EPRA hawakuwachukulia hatua kali za kisheria. Rashid.
Shukran sana Gatete Njoroge. Nafikiri swali ambalo umeweza kuuliza la mwisho ndio swali muhimu sana. Baadaye tukipata jawabu kwa swali hilo litakuwa linasaidia sana kujua mustakabali wa taifa letu la Kenya kwa wale ambao huwa hawafuati maagizo ama kutii sheria wanapokuwa wanafanya mawili matatu kusukuma gurudumu la maisha.